Si ati tupange hata saa hii unataka mechi.
Unasema hata saa hii unanipea mbele ya kamera.
Mechi hainanga ati kupanga, kwani mimi napanga mechi na wewe tunapanga nini?
Unasema mbele ya hao mashabiki wote unanipea kupea live live hapa.
Si ndio? Si umetaka?
Eh, siwe ni mnoma, siwe ni mnoma. So after hapo Vivian unajaribu kusema yani after breakup. So ukaamua uta date, hautaoleka, una join zile zimejengwa.
Na join tu kwa wenyewe.
Na sasa hauhofii labda kuporomosha ndoa ya mtu?
Hakuna ndoa ya mtu na hakuna kuporomosha. So, ile tu ni kwenda tu yani kujaribu
Oh, unataka kujaribu tu. Na ukishajaribu, so wewe ni kuenda tu pale
na natoka. Naharibu.
So hata uonje uwache ikiwa sawa, wewe una
Hapana, mimi nakuja kuharibu na niende.
Kwa sababu wewe pia uliharibiwa yako. Vivian, how old are you?
23.
23. Ushaporomosha ndoa ngapi?
Wenyewe sasa si nilikujia na mwenyewe nikamwambia mimi si, wewe kama unaona Yesu ni wako, sijakataa, lakini sikumpata na wewe. Kama uko kwa nyumba ni wako. Akifika huko nje ya mlango tuna share, ni wetu sisi wote. So, kubali.
So unasema sharing is caring. Hapa nje watu ni kushare. So mademu wa Kenya wewe unataka wa share kabisa ama bwana za watu?
Wapeane. Peana, peana hiyo kitu haina last scene.
Unasema kitu kipeana haina last scene.
Si sabuni. Peana, peana. Peana. Hata kitaka iinuke masikio, we peana.
Hauogopi kabisa?
Siogopi hata laana.
Uko too much.
Naogopa tu Mungu peke yake.
Mungu peke yake.
Mbona unacheka?
Najua nikirudi hapo pande na mechi utachangamka, lakini
Nafanya zote.
Hii kitu sio ya watoto, hii kitu ni ya watu wakubwa.
Si obvious kwa mechi lazima ukuwe active. Sasa utaenda aje kwa mechi kama umejikunja hivi?
So wewe kwa maisha yako unapenda mechi.
Bora ipandike.
Ati umesema nini?
Bora ipandike.
Sasa napenda aje vitu zingine za dunia na ninafaa nipende mechi.
So unapenda mtu aina gani? Nyama ndogo kama sisi hivi ama
Nyama ndogo hamna kitu.
unasema unapenda akina CASSYPOOL?
Oh.
Vitu nono nono.
Will you keep quiet?
Unapenda mabungalow ama
Bungalow na pepeta na pepeta bungalow ikichoka namwambia wewe.
kando?
Hebu toka. Wanguo.
Unarudi kwa hizi nyama ndogo.
Narudi sasa hivi. Naenda.
So wewe unasema upendi tu twembamba, na kuna wale mademu wanasema hii tu vijana twembamba.
Inalingana. Inalingana. Unajua mtu anaweza kuwa mwembamba, mwili ndogo, lakini ikifika hiyo side kiberiti.
Na si sasa hapo kwa kibiriti wanasema wale watu ambao wamejaza wameunga. Hao watu kama kina CASSYPOOL hivi wamejaa, hao ndio vibiriti. Na hao
No. Uongo.
So wewe umejaribu ukadhibitisha ukasema
Unajua ni venye wanasema ati mtu yako na kitambi. Sijui mtu hana kitu. Hapana.
Wewe umekuja kuongelelea Vitambi FC.
Mimi nimekataa. Mtu yako ni kitambi, huyo mtu ako na kitu.
Kitu kiaje, kimfuko ama mzigo?
Mzigo.
Mzigo iko fine.
I don't want peace.
Hiyo umejaribu umesema ni kweli.
I want problems always.
Si kama hitu tutoto tunakuchezea.
Wachana na hao watoto wadogo, hao watu wenye hata hawajui kuoka.
You can't be any use.
So unasema hitu tutoto tudogo hajui kuoga kabisa.
Are you playing? What type of playing is this?
Hauogopi hao vijana atakuvamia hapa kwa kamera?
Wanipeleka wapi?
Utakuja. Unaongelesha aje vijana wa Kenya hivi?
Wanakuja okay, mmekuja. Si niliwaambia ukweli, iko hivyo so.
So unasema utaendelea kwa chafua kabisa.
Mimi nawasumbua.
Na nyumba za watu umesema hauta.
Hizo nazo naingia. Kwanza hii wiki na next week watu watalia.
By the way, juzi umesema wanawake ambao wako kwa ndoa wajitahadhari, kuna uwezekano wanaume watapotea lini?
Watapotea tarehe 14, kurudi ni 18.
So mnaenda nao kabisa kabisa.
Napotea.
No. Unapenda mabungalow ama?
Bungalow na pepeta na pepeta bungalow ikichoka namwambia wewe.
Kando.
Hebu toka. Wanguo.
Unarudi kwa hizi nyama ndogo.
Narudi sasa.
So wewe unasema upendi tu twembamba, na kuna wale mademu wanasema hii tu vijana twembamba.
Inalingana. Inalingana. Unajua mtu anaweza kuwa mwembamba, mwili ndogo, lakini ikifika hiyo side kiberiti. Sasa.
Na si sasa hapo kwa kibiriti wanasema wale watu ambao wamejaza wameunga.
Wewe. Eh?
Hao watu kama kina Cassypool hivi wamejaa, hao ndio vibiriti.
Eh?
Nawe eh.
No. Uongo.
So wewe umejaribu ukadhibitisha ukasema
Unajua ni venye wanasema ati mtu mwenye ako na kitambi, sijui mtu hana kitu. Hapana.
Wewe umekuja kuongelelea vitambi FC
Mimi nimekataa. Mtu mwenye ako na kitambi, huyo mtu ako na kitu.
kitu kiaje, kimfuko ama mzigo?
Mzigo.
Mzigo iko fine.
Eh.
Hiyo umejaribu umesema ni kweli iko sawa.
Very fine.
Si kama yetu tutoto tunakuchezea.
Wachana na hao watoto wadogo, hao watu wenye hata hawajui kuoka.
So unasema yetu tutoto tudogo hajui kuoga kabisa.
Hawajui kitu.
Hauogopi hawa vijana atakuvamia hapa kwa kamera?
Wanipeleka wapi?
Utakujiwa juu juu. Unaongelesha aje vijana wa Kenya hivyo vibaya?
Wanakuja tu, mimi nawaambia okay, mmekuja. Si niliwaambia ukweli, iko hivyo so.
So unasema utaendelea kuwachafua kabisa.
Mimi nawasumbua. Eh.
Na nyumba za watu umesema hauta.
Ah, hizo nazo naingia. Kwanza hii wiki na next week watu watalia.
By the way, juzi umesema wanawake ambao wako kwa ndoa wajidha.